Kwanza ni faraja kwetu tunapocheza huku kiongozi wa nchi akiwepo katika uwanja. Sisi kama wachezaji tunamkaribisha aweze kukaribia katika mchezo huo, na tunaamini katika upande wetu tutampa furaha katika mchezo huo na utakuwa mchezo mzuri na wenye matokeo mazuri kwa upande wetu.
Kuhusu kutopata matokeo, ameuliza swali la kwanza.
Kwenye kuhusu kupata matokeo, naamini ni aina ya mchezo tu. Tukiangalia katika mchezo uliopita dhidi yao walikwenda kutufunga kwenye penalty. Kwa hiyo kwenye matokeo ya dakika 90 ilikuwa ni nomo kwetu, yani ilikuwa 50-50. Kwa hiyo kwa mchezo huu tuna focus, tunahitaji matokeo ya pointi 3 ili kuweza kuongoza katika msimamo. Mimi naamini mashabiki wetu wa Yanga ni mashabiki wa cheshi na waelewa. Kwa hiyo mimi kama kapteni ningependa pia kuwasisitizia na kuwaomba kesho itapotokea matokeo ya aina yoyote basi wawe watulivu, kwa sababu timu yao ni bora na iko nzuri, na tunaamini katika siku ya kesho tutapata matokeo mazuri.
Mwambie na Simba pia.
Mashabiki wa Simba pia naamini nao pia ni waelewa vile vile. Kwa mimi na imani yangu, sasa sijui wao. Kwa pia ningependa kuwaomba kesho wawe watulivu, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo mzuri na tunaomba tushiriki kwa pamoja na tufurahie, na yoyote atakayefungwa basi atulie hivyo hivyo.